Harusi ya mjomba wangu, tunayo furaha kubwa nyinyi wote mliokuja hapa kutunga mkono. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa malipo yasiokuwa na kikomo.
Ala.
Mjomba, aliyekuoa ndio mwenzako, wengine sio wa kwako.
Ha.
Uongo uongo? Safari zisizo na ruksa kwa mumeo hazifai. Haijalishi msiba ama harusi, ukajivisha ufahari.
Ala.
Mashoga zako mwisho ukumbini, wape chai wanywe wasepe. Mazoea usiape nafasi, atasababisha mumeo amtepe. Mjomba wangu unaolewa, wengi wanapenda kuolewa. Wasione kuwa umewahi kuolewa, mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama mjomba anakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. Kamjali sana mwenzako, zaidi ya pacha wako, zaidi ya faraja yako, na ndio mshauri wako. Kuna sherehe tatu kwa maisha ya mwanadamu: kuzaliwa, kuolewa, tunamaliza na kifo. Anayependa ufanikiwe kwanza ni baba na mama, na ndugu tufuatie, hao wengine sio sana. Kupata na kukosa ni mipango ya Manani. Sio tu leo umekosa, amani tuweke ndani. Kachunge marafiki ambao sio kuwa na maana, eti leo umeamka vipi, ukiuma hawaji kukuona. Yale mambo ya kisasa, mume kumshika nyota, hata kukute na bwana awe mpole kuongea, mjomba wangu achana nayo, yana mwanzo mwisho hayana. Mjomba, kukosea kawaida, hilo uelewe. Sio kila kosa taraka tena uiombe kwa mbwembwe. Usikimbilie kuachwa eti ndo jemedali. Huu ni ujinga wa kisasa. Shoga chuo cha ngapi? Usende kuzidisha ufahari, ukapika chakula kingi, ukakimwaga siku ya pili, tena ukafanya dhahiri. Mjomba, kaishi na majirani, wafanye ndo ndugu zako. Usizidishe sana imani, kachunge bajeti zako.
DJ Janja unanikosha.
Mnaruhusiwa kutunza jamani. Mjomba, kachunge sana ya ndani, usiyatoe nje. Usende kudharau wazazi wa ndugu wa mume wako, ukachukia ujio wao ikakushinda imani yako. Ndoa sio ndoano, ndoa maelewano, ndoa mapatano. Kwenye ndoa katuonyeshe mfano. Kajali muda wa lanchi, kajali muda wa kazi, kajali muda fulani wa Mungu alokutichi, kamwabudu Mola wako popote uendapo, kwani ndo ngao yako na pia ndo nguzo yako. Mjomba, wanaume wako wengi, tena wa kila rangi, tena wa kila aina. Mungu ukamfanya ndo kingi, wengine heshima kwa wingi. Mitandao ya kijamii isivunje ndoa yako. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya simu. Uongo uongo? Sio kwa ndani ya ndoa kuna mtu unachati naye.
Nimeachwa sitaki tena maswali.
Sio kwa ndani ya ndoa kuna mtu unapigana naye simu. Mjomba, kuwa makini katika ndoa yako. Tumia akili. Ndoa ni kama gari na wewe ndo dereva, ukawe makini. Subira na uvumilivu ndio msingi wa ndoa yako. Hujaolewa kwa sababu upunguze wigazi nyumbani. Umeolewa kwa sababu utimize amri za Mungu. Kawe jasiri, baadhi yetu wanaume tuna matata. Ukajiongeze kiakili japo hatupendi talaka. Na mume usende kumfanya zoba, eti umpe mbata. Hiyo ni kazi ya Muumba. Chochote utachomwomba atakupa.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa yazidisha ua.
Mjomba, akamjali sana mume wako. Usafi ndio kila kitu. Sio mume wiki mbili shati ni hilo hilo habadilishi.
Ala.
Jamani, kuna watu wako kwenye ndoa, mume akuta wiki nzima shati ni hilo hilo. Uongo uongo? Mume ni kama mtoto, wewe ndio unajua anatokaje, na akiwa yuko ovyo ujua kwamba utalaumiwa wewe. Mume Akivaa shati wiki nzima, wewe ndio unajua atokaje. Mume wangu, acha hilo, vaa hili, kwa sababu ataposemwa nje utasemwa wewe. Mume ni kama mtoto, utaambiwa mke wa fulani yule, mbona alivyokuwa hajaoa alikuwa anajipenda. Kwa hiyo uwe makini sana na mumeo, umjali sana, umwangalie anatokaje. Na mume akasirikiwi kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai na kipande cha mkate.